La ufundi uko poa sana eh?
Bwana, niko vizuri. Msimu uliomalizika kwa maana msimu juzi, msimu wa 2023/24, Simba iliacha first 11 wachezaji wengi sana.
Ndio.
Msimu uliomalizika wa 2024/25, wachezaji ambao walikuwepo katika season ile ya 2023/24 unaweza ukawaona ni wachezaji wachache sana. Mfano golini Musa Kamara ni ingizo jipya, hakuwepo wakati wa 2023/24. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo wakati Simba hii ambayo tunaizungumza hivi sasa inajengwa ni Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kibu Dennis. Hawa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao walibaki kutoka katika lile kundi la kina Clatous Chama, kutoka katika lile kundi la wale wachezaji wengi ambao walikuja wakaja wakaachwa, lakini wakaenda wakasajiliwa dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo, jumla ya wachezaji takriban ni wachezaji 17. Ukijumlisha kwa maana ya first 11 ya wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza 2020 msimu wa 2023/24, kuja 2024/25 tukawa tunaona ile first 11 imebaki wachezaji watatu mpaka wanne. Lakini sasa hivi hicho ambacho tumekizungumza Ali Mohamed, kumekuwa na utofauti kidogo. Kwa mfano eneo la golini Musa Pinpin Kamara, kuna asilimia zaidi ya 80 kuendelea kubaki ndani ya Simba, lakini kuna Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, ingawa tutamzungumzia Mohamed Hussein mkataba wake ukiwa umemalizika ndani ya Simba, lakini center back Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazaki Hamza, hawa inawezekana wakabaki wakaletewa center back wengine kuja kuungana nao. Chemalon huenda muda na wakati yote mambo yakawa yameharibika kwa upande wao, lakini Yusuf Kagoma ni first 11 tunaizungumzia. Hawa wachezaji wote ambao nawataja ni first 11, lakini kwa upande wa kiungo cha juu kwa maana ya namba 8 ndo Fabrice Ngoma ambaye hayupo kwa maana ya hata kuwepo katika msimu unaokuja, lakini Elie Mpanzu kama atafanikiwa kubaki basi first 11 itaendelea kuwepo. Kibu Dennis ataendelea kubaki ndani, kama ataendelea kubaki ndani ya Simba maana yake unaiona hiyo first 11 katika eneo la namba 9 Steven Desse Mukwala ana deserve kuendelea kubaki ndani ya Simba na aendelee aletewe mtu mwingine. Ateba kwangu mimi simuoni kama ni mchezaji ambaye anapaswa kuendelea kulingana na performance yake ile ambayo ametuonyesha, ingawa kufunga magoli 13, assist kadhaa, bado si jambo la kubeza, lakini kwa level ya Simba na aina ya wachezaji ambao inawahitaji, nafikiri Ateba anapaswa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini kwa upande wa namba 10 Jean Charles Ahoua, ingawa si kipenzi cha wengi kwa maana ya kucheza mpira wa soka la kulainisha katika hilo eneo la namba 10 kama vile namba 10 wengine wanavyofanya Faisal Clatous Chama enzi zile, lakini Stephane Aziz Ki kile ambacho amekuwa akifanya Jean Charles Ahoua hakupi hivyo vitu ambavyo hao wachezaji wanakupa, lakini the same times kwenye kikosi huwa tunahitaji kitu unique zaidi. Inawezekana namba 10 wako style yake of play imeshindikana, specialist ni nani? Unaenda kumkuta Jean Charles Ahoua. Kwa to me bado katika ile eneo la namba 10 Jean Charles Ahoua anapaswa kuendelea kuwepo ndani ya Simba, isipokuwa aletewe mchezaji mwingine kwa sababu hivi sasa soka limebadilika. Hauwezi kucheza tu soka la aina moja. Kuna wakati mwingine timu itashinda kupitia set piece, mipira iliyokufa. Kwa msimu huu msimu uliomalizika ambao Simba kauli mbiu yao ilikuwa ni kujenga timu kuelekea katika msimu unaokuja 2025/26, na waona ujenzi wao unaendelea kupiga hizo hatua kulingana na huko nyuma. Huko nyuma first 11 ilibaki wachezaji wanne pekee, lakini kwa hivi sasa tunawatazama Simba ni Fabrice Ngoma peke yake ndiye ambaye anayekwenda kukosekana katika first 11 ya msimu uliomalizika kuelekea katika msimu ujao. Lakini BK Mohamed Hussein Zimbwe mkataba wake umemalizika rasmi na klabu ya Simba.
Yeah. Huyo Zimbwe ndio Shabalala.
Ndo Shabalala, nimemsikia Mastermind ambaye ni wakala wa Mohamed Hussein.
Sasa ngoja Momo, naomba unganishe na hii message ya mama huyu anaitwa Mama Safina wa Chang'ombe.
Ndio.
Anasema hivi, kwani Simba wanawaogopa nini Shabalala na Kapombe? Maana ndio wanaowaangusha au Makolo FC. Endelea.
Anawaangusha kwa maana gani?
Sijui kwa mujibu wa Mama Safina.
Miongoni mwa wachezaji ambao wameifikisha Simba kwenye mafanikio makubwa, Ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe wakiungana na wachezaji wengine. Lakini kwa hivi sasa nimemsikia wakala wa Mohamed Hussein, wengi wakimfahamu kama Shabalala Zimbwe. Mkataba wake na Simba umemalizika na zipo tetesi zilikuwa zinamhusisha na Young Africans, lakini kupitia kwa Mastermind ambayo ni Carlos Mastermind ambaye ni wakala wake wa mchezaji Mohamed Hussein, ni huyu ni wakala ambaye anawasimamia wachezaji mbalimbali ikiwemo kina Hussein Kazi ambayo ni mchezaji wa Simba pia. Yeye anasema ni mchezaji huru mpaka hivi sasa, ni free agent, hana mkataba na Simba na klabu ya Yanga bado haijamsajili, kwa sababu zipo taarifa ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba ameshamalizana na Yanga. Sasa kupitia kwa kinywa chake mwenyewe cha wakala wa mchezaji anasema Yanga haijamsajili Mohamed Hussein, lakini bado Simba pia hawajampa mkataba mpya, lakini mazungumzo bado yanaendelea, isipokuwa bado hayo mazungumzo hayajakamilika. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza Mohamed Hussein ni free agent na milango iko wazi kwa klabu yoyote ligi kuu pamoja na nje mipaka ya Tanzania.
Ulimuuliza swali Mama Safina.
Yeah.
Wewe samani kabla hujaendelea Kobike.
Nafikiri
Ulimuuliza swali Mama Safina amerudi anasema wameshazeeka, kwa nini hawaondolewi?
Wameshazeeka. Mama Safina aniambie tu mchezaji mmoja tu ambaye anaweza akacheza aidha kwa Kapombe au kwa Shomari, mchezaji mzawa wa ndani
yes. Nilitaka kuja hapo. Nilitaka kuja kwa mtu ambaye anajua soka na anawajua wachezaji wa Kitanzania. Huwezi kuacha kumtaja Mohamed Hussein Shabalala, ndio beki bora
Kwa upande wa kushoto.
upande wa kushoto mpaka katika timu ya taifa.
Mpaka Yanga tunamtaka.
Panga pangua. Yaani panga pangua. Kwa hiyo utaona ubora wa Mohamed Zimbwe Shabalala, ubora wake na kwa nini amekuwa akizungumzwa sana tofauti na wachezaji wengine wote wa ndani. Kwa hiyo Shabalala kwa upande wa beki huwezi kuacha kumzungumza, na naamini kwamba Simba hawatakuwa rahisi kumwachia kihivyo ambavyo wanafikiria. Na
Lakini Bike, kinachosikitisha zaidi, unajua mchezaji anapoenda mpaka anakuwa huru, maana yake ugumu unakuja kwa klabu namna ya kuzunguka, kwa sababu mchezaji akishafikisha akibakisha miezi 6 katika mkataba wake, maana yake milango iko wazi.
yes. Yeah. Kuzungumza naye kwenye maslahi.
Mchezaji akiwa na mkataba wa mwaka mmoja huruhusiwi kufanya mazungumzo na mchezaji mpaka klabu iwe na hiyo taarifa. Sasa mchezaji, kanuni na sheria za wachezaji zinawaruhusu mchezaji akishabakisha miezi 6 tayari milango imekwisha kufunguka. Sasa milango klabu ukiruhusu milango ifunguke, manake mimi kama Momo na timu yangu ya Majini Weusi naweza nikawa nimemapproach huyo mchezaji nikamwambia, bwana wewe nakupa milioni 200 kwenye mshahara
Kwa anaweza akachukua mkataba wa awali ndani ya miezi 6 iliyosalia.
wa awali, lakini klabu yake ilikuwa ina mpango wa kumpa 150 kutoka 100 za zamani. Sasa kwa sababu ameruhusu hayo mazungumzo, mchezaji akawa na hicho kiburi kupitia ofa mbalimbali zinazokuja nje baada ya milango kufunguka, kwa mpaka Mohamed Hussein anabaki milango, anabaki mchezaji huru, maana kuna ugumu kwa Simba ambao utakuja baada ya milango kuwa wazi na ofa mbalimbali kuendelea kuingia ndani ya management ya Mohamed Hussein.
Ya Momo, tuiangalie Azam FC ambayo naona kama inajaribu kurekebisha kikosi chake ama kuongeza nguvu. Tunamwona Aishi Manula amerudi pale, ya Manula amerudi nyumbani, lakini tunamwona Himid Mao Mkami, beki katili anaokaba mpaka kivuli, kiungo mkabaji, mzee kukata umeme, naona naye amerudi nyumbani.
Kiungo mkabaji.
Lakini ukiangalia kwa wachezaji hawa wawili, sina mashaka na Manula kwa sababu bado yuko kwenye ubora wake, lakini najaribu kumwangalia Mao anaenda kuongeza kitu gani pale Azam.
Himid Mao.
Azam kilivyo. Himid Mao kurudi kwake anaenda kuongeza nini pale Chamanzi?
Himid Mao wengi ni kama wana kuacha kumpa sifa yake. Tukumbuke Himid Mao ametoka katika soka la kaskazini, kwa maana ya ametoka katika klabu ambayo iko ligi kuu soka nchini Misri, na tunakumbuka katika viwango vile vya ubora wa soka la Afrika, Misri ndo tuseme ndo taifa ambalo liko juu kisoka, ndo namba 1 barani Afrika. Na alafu kwenye ligi ya Misri huwa inaruhusu wachezaji watano peke yao wa kigeni kucheza katika ligi ya Misri. Na katika hawa wachezaji watano ambao ni wa kigeni wanacheza katika ligi ya Misri, Himid Mao Mkami yuko ndani takriban misimu mingapi? Takriban misimu 7 mpaka 8. Kwa mchezaji wa namna hiyo,
Sawa, mengi zaidi.
bwana, mengi zaidi ni saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.